Karibu sana Bongo5.
Asante, nashukuru.
Nafurahi kwamba mimi nilikuweka kwenye orodha ya wasanii wa kuangalia mwaka 2015. Tuwaga tunaitoa hiyo orodha kila mwaka mwanzoni kabisa, kwa sababu nilikufahamu kupitia wimbo wa Chege, japo nilikuwa sijui kama ni wewe, lakini baada ya kusikia hivyo, baada ya kuona wimbo wako wa kwanza ambao nilitumia huko kama mshiriku shiriku hivi Mwantumu, nikarudi nyuma kidogo nikagundua kumbe ulifanya video na Adam Juma kabla ya hapo, na nikajua pia ulifanya wimbo na Chiso, nikaona kwamba huyu ni msanii mzuri na nafurahi kwamba utabiri huo umefanikiwa, au sio?
Nashukuru. Mhm. Yeah. Yeah, Mwantumu. Mhm. Yes. Ndio. Nashukuru.
Mwaka huu umekuwaje kwako Malaika?
Nashukuru sana. Wao umekuwa ni mwaka tunasema wa baraka kwa sababu kuanzia nilipoanzia mpaka hapa nilipofika ni hatua ambazo zinakwenda mbele, hazirudi nyuma, kwa sababu nimepata bahati ya kupokelewa vizuri na wananchi katika kipindi kifupi tu nilichoweza kufanya kazi.
Mm.
Kuja kuangalia nimeanza kazi mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, lakini mpaka leo nina shabiki wengi sana na ni watu wengi ambao wananikubali, utafikiri ni miaka 5 nyuma ambapo nimeanza kufanya kazi.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Ukiangalia wimbo ulioshirikishwa na Chege ni Uswazi Take Away, na wimbo uliofanya na ule wimbo ambao Kazuku sio, ambao video ilifanya Adam Juma, unatoaje?
Uswazi take away. Yeah. Yeah. Nenda.
Nenda.
Mhm.
Alafu ukisikiliza Mwantumu utaona ni wewe si msanii ambaye unaimba style moja.
Yeah.
Of course tukikuja sasa hivi kwenye Sare, kwenye Zogo unabadilika sana.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kitu gani kimekufanya uwe mtu wa kubadilika na kuweza kuimba aina nyingi za muziki?
Okay, mi nafikiri kwa Tanzania tumezoea kwamba mtu anaimba staili moja ya mziki. Na hii ni kwa sababu labda sitaki kujaji sana, lakini inategemea kwamba mwanamuziki huyu ana uwezo wake ni huu. Yaani limitation yake iko hapa. Hawezi kubadilika kufanya kitu kingine cha tofauti, hawezi. Yaani ni hapo hapo tu alipo.
Okay.
Lakini ninachoweza kusema mimi kinachonifanya kwamba kubadilika na kufanya nyimbo tofauti tofauti ni kutaka kuonesha uwezo wangu, kwamba nina uwezo mkubwa wa kufanya kitu chochote kile ambacho unaweza kuniambia nifanye.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na hakuna ubishi kwamba Sare ndio ngoma ambayo kwako pia imepata airtime zaidi.
Yeah.
Bila shaka ni hivyo, au sio?
Yeah.
Ama wewe ndio unajua zaidi feedback ilikuwa kubwa katika ngoma ipi?
Tukianza niseme nikianza kwenye nyimbo yangu wa kwanza kabisa Mwantumu.
Mm.
Kwa hapa Tanzania tuseme ilikubalika sana kwa watu wazima. Watu wazima walielewa sana.
Okay. Mm.
Kwa mtu mzima huwezi ukamkuta tu anaimba Mwantumu Mwantumu.
Yeah.
Aidha atakuwa anakuambia tu nyimbo yako naikubali kwa sababu ina mafundisho fulani.
Mm. Okay.
Lakini pia ni nyimbo ambayo imebang sana nje ya nchi USA. Ukija kuangalia imechezwa sana kule kwenye maklabu, kwenye nini, watu wanaitumia sana.
Oh. Okay.
Kwa hiyo naweza kusema kwa Mwantumu pia imetoboa. Ila Sare inaonekana imetoboa zaidi kwa sababu imefika kwa kila rika.
Yeah.
Uwe mkubwa, uwe mdogo, uwe mzee, utaicheza tu Sare kwa sababu ni neno ambalo limetumika sana.
Mm.
Tumeanza nalo toka tukiwa wadogo.
Yeah, kweli kweli.
Yeah.
Unaandika nyimbo zako mwenyewe?
Yeah, sure.
Na kufanya kazi na Mesen Selekta, ulifanya kazi aina gani?
Naandika.
Kuna vitu alikusaidia saidia ama mlishirikiana kwa kiasi kikubwa?
Okay, kwa Mensen Selector, niseme ni producer tofauti kwangu kwa sababu nilipokutana naye nilimwambia kwamba nina kazi yangu hii hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia okay, kazi yako ni nzuri na mimi nataka kuifanya pamoja na wewe. Kwa hiyo sikukataa, lakini katika hayo pia kuna mambo ambayo alikuwa ananirekebisha kwamba ukipita njia hii hapa, okay, neno hili hapa, lakini ukipita njia hii hapa utakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Na kwake mimi sikuwa mbishi kwa sababu anapenda kitu kizuri.
Sasa aya, sasa hivi una ngoma mpya na video mpya Zogo ambayo amefanya Hanscana, sio?
Yeah. Mhm. Yeah.
Zogo ametengeneza producer ambaye kwa mwaka huu kuna list tulitoa Bongo5 ya maproducer ambao wamefanya nyimbo nyingi kali mwaka huu.
Yeah.
Ebidadi ni miongoni mwao, au sio?
Yes.
Nini kilikusukuma kwenda kufanya kazi na Ebidadi?
Oh, niseme kwamba kwanza ni producer ambaye alikuwa ananitafuta kwa muda mrefu kufanya kazi na mimi.
Okay.
Lakini kwa kipindi ambacho alikuwa ananitafuta tayari ndo kazi yangu ilikuwa inasambaa ya Sare.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi tena nikajifikiria kufanya kazi tena nyingine mpya na nikaona kwamba si vibaya kufanya kazi na Abidadi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kwamba tumeclick pamoja.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kufanya kazi kwa mwanamuziki wa kike kama wewe, ni vitu gani ambavyo unakutana navyo vinakusumbua ama vinataka kukurudisha nyuma kidogo?
Sure, Niseme competition ya kimataifa.
Okay.
Yes, kwa sababu bila kuwa na connection na watu, bila kuwa unajituma zaidi katika nyimbo zako, ufananishe viwango vya mataifa mengine, it's hard kwa kweli kusonga mbele.
Mm.
Kwa hiyo sometimes pia unajihisi kwamba still bado sijafika.
Okay. Yeah.
Bado nahitaji kuongeza energy zaidi niweze kufika. Kwa hiyo katika ile unakuta kwamba sometimes unasema kwamba nitafika lini.
Mm.
Kwa ile inakatisha tamaa kidogo, lakini pia inatia hasira ya kufanya kitu kizuri zaidi ili ukubalike ndani ya nchi na uweze kutoka pia nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wanafikiria kufanya makolabo na wasanii wa nje, wa Nigeria, South, Kenya, wapi.
Yeah.
Wewe hufikirii pia kufanya hivyo?
Well, ningesema kwamba nianze kufanya collab na watu wa nje, single yangu ya kwanza ningefanya.
Mm.
Lakini management yangu na watu ambao wako karibu na mimi ambao wanapenda nizidi kusogea.
Mm.
Hawakutaka nianzie hapa.
Okay.
Walitaka niende ngazi kwa ngazi. Kwa sababu huwezi ukaacha nyumbani pameharibika ukaenda kujenga kwa wengine.
Yeah. Kweli.
Kwa kitu kilichokuwa ni kwamba nilishauriwa kuanza nyumbani kwanza na niende hatua kwa hatua ili niweze kufika hizo ndoto.
Mm.
Lakini ndoto ninazo za kufanya kazi nje ya nchi na watu wapo. Tatizo ni kwamba bado nafikiri wakati sahihi ukifika nitafanya.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Hii itazima hapa, so ili situharibie picha, acha nani tena. Aya. So sasa hivi tuna hiyo video mpya inafanya vizuri.
Yeah.
Umekwisha fanya process za kuituma kule MTV wapi nini?
Yes, tumeshamtuma mtu na ameshaenda, ameshapeleka na hivi sasa hivi leo yuko njiani anarudi.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri mpaka next week kuanzia Jumatatu itakuwa inarushwa Trace, BET kote.
Oh. Kwa nini mliamua kumtuma mtu aende mwenyewe? Watu wanatumaga tu kwa email wapi ni?
Wala, okay, najua wanatuma kwa email na nini na nini, lakini ilibidi aende yeye kwa sababu kuna vitu vingine, yes.
Yeah. Kutoka huku katika management yako.
Yeah. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo alitakiwa aende afuatilie na kujua pia masoko ya kule na vitu vingine vingi.
Nice, serious sana. Yeah. Okay. Yeah. Inaonyesha namna gani ambavyo management yako iko very serious.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Na kingine ni kwamba directors wanaotumika sana sasa hivi kwa wasanii wakubwa, tunaona kina Justin Campos, kina Godfather, kina nani. Wewe unafikiria pia kuja kuwatumia in the future?
Yeah, kama nilivyosema mwanzoni kwamba ninajenga nyumbani kwanza.
Mm.
Nakuja kuangalia katika nyimbo zangu ambazo nimeanza nazo ni nyimbo ambazo ni za kinyumbani nyumbani, lakini tumezi modify zimekuwa ki sasa zaidi.
Yeah. Yeah.
Kubwa zaidi ni kuitangaza nchi yetu na kubwa zaidi ni kulinda asili yetu ambayo tuko nayo. Hatutaki kupakia vitu vya nchi zingine. Kwa hiyo lazima pia tuangalie vya kwetu nyumbani tunavilinda vipi ili viweze pia kucompete na watu wengine.
Mm. Okay.
Kwa ninachoweza kusema ni kwamba kwanza tunalinda vya nyumbani, alafu tutasogea tutafanya hizo kazi na hao watu wengine. Tunao ndoto nao na I mean ninao shauku ya kufanya nao kazi.
Yeah.
Lakini itakapofika wakati pia nitafanya nao kazi. Na huenda nisifanye na wale, nikafanya na wazuri zaidi ya wale pia.
Yeah, sure.
Yeah.
Sure.
Uh-huh.
So wewe una ni style gani ya muziki unaoipenda na ambao unaiweza zaidi, lakini labda kwa sababu unahitaji kubadilika badilika inabidi uimbe aina tofauti tofauti?
Okay, niseme kwamba mi naimba style zote. Yaani popote utakaponika, sio kurap tu, ndio kitu ambacho sijui.
Mm.
Lakini uniweke kokote mimi nakaa. Niseme nipo kama kiraka.
Oh, okay.
Sehemu yoyote mimi nakaa. Na ni kutokana kwamba walimu ambao nilikuwa nao, ambao walikuwa wananitrain, walikuwa wananitrain katika njia zote.
Mm. Okay.
Yes, na hata tour ambazo tulikuwa tunafanya, tunakutana na watu wengi ambao wanaimba style tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Aya, ushaambiwa unafanana sauti na Zamaradi? Eh?
Hapana, ni wewe wa kwanza.
Katika kuongea sio kuimba. Labda Zamaradi namfahamu, nimesoma naye chuo, so yeah, sure.
Yes, nampenda pia. Kwa hiyo ukiniambia nafanana naye sauti, wow. Unanipa dreams zingine.
Ete, sasa.